Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ametoa muda wa siku 60 kwa wakandarasi wa taka, wakala wa ukusanyaji mapato na watumishi 19 wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam waliohusika kuchota zaidi ya shilingi bilioni 10 za mapato kuhakikisha wanazirejesha fedha hizo, na endapo watakaidi kutekeleza agizo hilo watafikishwa mahakamani. RC Makalla ametoa maelekezo hayo wakati wa kikao cha baraza la madiwani Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, ambapo pia ametoa muda wa siku 7 kwa mkurugenzi wa jiji, mkaguzi wa ndani, msimamizi wa mfumo wa mapato na mhasibu kutoa maelezo ya kimaandishi kueleza ni kwa nini wameshindwa kudhibiti ubadhirifu wa fedha hizo.
Na maana yake hii inarudisha muwe na kikao kingine cha finance kuwajua hao watumishi, mimi nao mmoja mmoja na maelezo yake, warejeshe fedha zilizotajwa. Hatua ya pili, baada ya siku 60 nitawakabidhi wote mawakala na watumishi Takukuru kwa ajili ya kufunguliwa kesi. Na wakati huo mkurugenzi umeeleza kwamba kulikuwa na miamala ambayo inasomeka kama ni mapato lakini sio mapato. Kila mmoja aeleze kiasi ambacho halisi anachodaiwa. Hayo ni maelezo ya akiba. Tusiporidhika nayo tunakupeleka mahakamani. Awe ni wakala, useme nalipa mimi, najua hiki hapa, lipa katika siku hizo 60, lakini naamini kiasi hiki sicho, tupe maelezo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.